Ni mwendelezo wa taarifa kutoka maeneo mbalimbali ndani ya Uhondo TV. Kwa mara nyingine, serikali imepanga kuwasilisha tena muswada wa sheria ya bima ya afya kwa wote katika mkutano wa bunge utakaoanza wiki ijayo. Muswada huo kwa sasa umefanyiwa maboresho baada ya Wizara ya Afya kupokea maoni ya wadau mbalimbali na hivi sasa umepelekwa katika baraza la mawaziri kwa uamuzi, imefahamika. Februari mwaka huu, licha ya kuwekwa kwa ratiba ya mkutano wa bunge kwa ajili ya kusomwa kwa hatua zote tatu za mchakato wa utungwaji wa sheria, uliondolewa kwa kile kilichobainika kutokuwepo kwa chanzo endelevu cha fedha kutekeleza mpango huo. Huo ulikuwa ni mkwamo wa pili wa muswada huo tangu usomwe kwa mara ya kwanza katika mkutano wa 8 wa bunge na kupelekwa katika kamati ya bunge kwa ajili ya kuchambua. Katika mkutano wa 9, muswada huo ulipangwa kujadiliwa kwa siku moja ambayo ilikuwa ni tarehe 12 Novemba mwaka jana, lakini pia ulikwama. Akiondoa bungeni, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson alisema kuwa bunge na serikali tunaendelea na mashauriano juu ya mambo ambayo hatujaafikiana vizuri. Na nikukumbushe kuwa kwamba bunge lilikuja na hoja hiyo kufuatia takwimu zilizotolewa na mpango wa kunusuru kaya maskini TASAF kubainisha kuwa asilimia 26 ya Watanzania ndio wanaotakiwa kulipiwa huduma ya bima ya afya na mfuko wa serikali. Kabla ya kukwama, muswada huo ulisomwa Novemba mwaka jana, ulitakiwa kusomwa kwa mara ya pili na kujadili Februari mwaka huu na kupitishwa. Septemba 25 mwaka huu, akizungumza na vyombo vya habari kuhusu mafanikio ya sekta ya afya nchini, naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel alisema serikali inakusudia kurudisha bungeni muswada huo. Japokuwa hakutaja lini utarejeshwa, alisisitiza serikali haina tatizo, bali wadau ndio wanaoleta ukinzani wa mawazo kwenye mfumo huo. Jana jijini Dar es Salaam, wakati akitoa mada kwa vyombo vya habari kuhusu muswada huo, afisa habari mwandamizi wa Wizara ya Afya Saidi Makora amesema tayari wamepokea maoni mbalimbali na kufanya marekebisho, hivyo muswada huo unatarajiwa kusomwa katika mkutano wa bunge wa Novemba. Kwa haya na mengine mengi, endelea kuwa karibu na Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, like, comment pamoja na kushare. Langu jina Debora Munisi.